Jambo, nikukaribishe katika Keki ya Taifa. Kila Jumatatu tunakaribisha hapa tukizungumza masuala tofauti tofauti ambayo yanagusa taifa kwa moja kwa moja. Mimi ni John Maganga, huwa naketi nawe hapa kila itakapofika Jumatatu, na leo tunazungumza moja kwa moja kuhusiana na masuala ya kijinsia, hasa tukijikita katika ukeketaji kwa wanawake ambapo imekuwa ikipigwa vita kwa kipindi kirefu, na kila itakapofika tarehe 6 Februari dunia nzima kwa ujumla ina jaribu kupiga kelele kuondoa ukeketaji wa kijinsia. Utatupata pia moja kwa moja kupitia matangazo yetu ya radio 106.5 Mlimani Radio, tunapatikana hapo, lakini pia tia YouTube kama Mlimani TV tunapatikana hapo. Lakini pia nimeketi hapa na Hans Obote. Hans Obote, kabla tujaja hewani nimekuuliza Obote ni Uganda, ukaniambia kutoka Makete. Sasa kidogo nilishtuka, lakini yote kwa yote, karibu sana Mlimani.
Asante sana.
Unajisikiaje huko ulikotoka?
Na niko vizuri, namshukuru Mungu.
Sawa mtazamaji, tutazungumza hapa kama nilivyokuambia kuhusiana na masuala ya ukeketaji wa kijinsia, na nikupe takwimu fupi tu kwamba zaidi ya wanawake milioni 200 wameshafanyiwa vitendo vya ukeketaji, lakini wengi wao wakiwa ni chini ya umri wa miaka 15. Sasa kila itakapofika tarehe 6 Disemba dunia nzima inaadhimisha kujaribu kupinga ama kupiga kelele kuondoa kabisa vitendo vya ukatili wa kijinsia. Ni nchi takriban 30 Afrika ambazo zina fanya vitendo vya ukeketaji wa kijinsia, Tanzania ikiwemo mmojawapo. Sasa Hans Obote, unadhani kwamba changamoto kubwa sana sasa hapa ni nini? Kwa nini bado tunaendelea kuzungumza kuhusu ukeketaji?
Asante. Kabla sijafikia kwenye kusema kwa nini hatujafikia hapo, lazima kwanza tuelewe masuala ya ukeketaji ni swala la mila. Kama ni swala la mila, linakuja kwenye tafsiri inayozungumzia habari ya jinsia au mahusiano. Tunaposema jinsia au mahusiano, kwa Kiingereza tunatumia neno gender, tunasema ni mfumo au ni mpangilio ambao jamii fulani imejiwekea iweze kuishi. Kwa hiyo yale mazingira au ule mfumo ambao jamii imejipangia iweze kuishi inakuwa ina vitu mbalimbali, kwamba nani anafanya nini kwa wakati gani, nani anaamua nini, lakini nani anaweza kuzungumza nini, nani anamiliki nini. Kwa hiyo unapozungumza habari ya ukeketaji, unazungumza habari ya mila na desturi za watu ambao ni utaratibu ambao waliuweka wakaona ni sahihi kwao na wakaona ni maisha yao, kwao ni imani yao. Kwa hiyo unapozungumza kwamba kwa mbona kwa muda mrefu hakuna mabadiliko, ni kwa sababu hii ni kama imani, hii ni dini kwao. Kwa hiyo sio kitu cha kusema nakisema leo kesho kinabadilika. Hapana, tunaenda kwa hatua.
Hans, wewe ni mtafiti wa masuala ya kijinsia kutoka TGNP. Umezungumza hapo kwamba watu wameweka wenyewe, waliweka desturi yao wenyewe. Kwa tafiti labda ulizofanya ama kwa TGNP mlizofanya, unadhani kwa nini sasa hizi jamii ziliweka vitu kama hivyo?
Kama nilivyosema awali kwamba mila na desturi jamii inajiwekea, na kama jamii inajiwekea kwa mtazamo wao wanaona ni sahihi. Na ukiangalia hata ndani ya nchi yetu, kwa mfano ukienda kwa wenzetu watu wa Mara, wakikwambia ukiwauliza kwa nini wanakeketa, watakwambia tunakeketa kwa sababu tunatamani kuona mwanamke anakuwa ni mke wa mume mmoja, manake asiwe na tabia ya kuhangaika na wanaume wengi. Na ukiangalia tafsiri yao kwa haraka unaweza kuona okay, ni kitu kizuri, sio tabia mbaya, sio kitu kibaya. Lakini tunakuja kusema ni kitu kibaya kwa sababu tunakuja kuangalia matokeo ya kile ambacho wanakifanya. Umeelewa? Kwa nia yao awali ilikuwa ni nzuri, lakini hawakuangalia matokeo yanaweza kujitokeza baada ya kufanya vile. Yes.
Kama umezungumzia kuhusu Mara, umesema kwamba sanaa yao kubwa ni kumkinga mwanamke asio mwanamke wa Wanaume wengi.
wanaume wengi.
Vipi kwa maeneo mengine mliofanya tafiti
Tunatofautiana. Kwa mfano ukienda kwa wenzetu wa Masai, Manyara, wanakwambia wao wanakeketa kwa sababu kule kwao wanawake ni wachungaji, wanachunga ng'ombe. Kwa hiyo kama anakuwa kule field, I mean kule porini, akiwa anachunga, hakuna upatikanaji wa maji kiurahisi. Kwa hiyo anafikiri akimkeketa anaweza akamsaidia anapokuwa kwenye hedhi, asihitaji maji mengi. Umeona? Kwa unakuta content yake, yani wazo lake la awali lilikuwa ni zuri, lakini matokeo Baada ya ndio inakuwa.
Mlivyofanya tafiti pia wao wanachokiamini kweli, labda mtu akikeketwa hatakuwa na uwezo wa kushiriki tendo kabla ya kuolewa. Mlivyofanya tafiti ni ukweli, kuna ukweli ndani yake?
Tunapokuja suala la kufanya tendo la ndoa, ile inabaki kuwa ni nafsi ya mtu, kwa sababu nikija leo nianze ku identify ni wanawake wangapi wamefanya ngono kabla ya kuolewa, utakuwa ni udhalilishaji mwingine.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo bado ile inabaki kuwa ni ya mtu binafsi, na hiyo ndio inayotusukuma sasa kwamba hiki kitu inaweza ikawa walifanya kwa mawazo ya haraka, lakini hawakwenda mbali zaidi.
Ni kweli. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna haja sasa ya kwanza kusema pengine hii haina maana kubwa sana, tofauti na madhara yanayojitokeza baada ya kumkeketa.
Mm. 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 Lakini nilichokuwa najaribu kuelewa hapo Hansi ni kwamba dhana ni mfano tuchukue jamii ya Kimaasai ambayo umezungumza hapo kwamba inamkinga asitumie maji mengi kwenye hedhi, si ndio? Mimi nitakajaribu kuelewa kwamba kwenye tafiti ambazo umezifanya, taasisi ya Network ya Agenda ya masuala ya kijinsia TGNP, kuna ukweli kwenye dhana ama bado si dhana?
Hakuna uhalisia, yaani hakuna uhalisia kwa sababu still alichomfanyia amefanya kwa nje, lakini ukikumbuka health ni masuala ya viungo vya ndani ya mwili na ile haiwezi kuzuiliwa.
Mm, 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 mm,
Umeelewa? Kwa hiyo unakuta ni dhana, ni kanamna fulani ambako wao walikaweka, lakini hakana ukweli.
mm. Labda turudi nyuma sasa, kabla tujasonga mbele sana, turudi nyuma, uniambie kama unazifahamu labda aina za ukeketaji, maana tunazungumza tu ukeketaji, lakini yamkini kuna mtu haelewi kwamba tuzungumzia nini mpaka sasa.
Okay. Tunapozungumzia ukeketaji tunazungumzia kitendo cha kuondoa au kubadilisha kiungo cha mwanamke cha siri. Sasa tunatofautiana, kuna wengine wanaondoa kabisa, kuna wengine wanakata sehemu, kuna wengine wanavuta. Kwa hiyo kuna namna nyingi ambazo wanafanya, ikawa hiyo yote tunaita ni ukeketaji.
Mm.
Yeah.
Mm. Huo wote umeita wewe ni ukeketaji. Sawa, nitarejea kwako Hans Obote. Tumezungumza kwa ufupi, lakini mjadala wetu umekuwa kama nataka tuupanue kidogo, mjadala uwe mkubwa. Mtazamaji, una nafasi pia ya kuchangia hapa kupitia nambari yetu 0736 06 0706. Utanitumia ujumbe ama utapiga simu hapa moja kwa moja na mimi nitasoma ujumbe wako, lakini nitapokea simu yako, utatoa maoni yako, kwa sababu tunaamini jambo hili ni mtambuka na kikubwa zaidi ni kutafuta suluhisho ya ukweli kuhusiana na masuala ya ukeketaji. Sawa, tuendelee kuchimbua kwenye chanzo kabla hatujafika sasa, kama nyinyi TGNP mmefanya nini, wewe mtafiti lakini pia mchambuzi wa masuala ya kijinsia. Kwanza tupate takwimu fupi tu. Tunafahamu kwamba 2015 2016 takwimu zilitoka kwamba mwanamke mmoja kati ya 10 amekeketwa, lakini sasa kutoka 2015 16 mpaka sasa 22 watu wameongezeka wengi tu. Kuna takwimu zozote ambazo unazishikilia mkononi ama TGNP mnazo kuhusiana na hali ilivyo ya sasa hivi ya masuala ya ukeketaji?
Kulingana na sera na sheria za nchi yetu, hakuna mwenye mamlaka kutoa tafiti kama sio NBS, hawajaruhusu.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo takwimu zinazotumika ni zile ambazo NBS waliruhusu. Kwa takwimu mpya hatuna, ila sisi tunatumia hali halisi, maisha halisi, kwa sababu sisi tunafanya kazi na jamii moja kwa moja.
Mhm. Sasa tupe hali halisi.
Hali halisi ndio hiyo ninayokuambia kwamba ukeketaji bado upo na ukeketaji unaendelea, na sisi tunasema hivyo kwa sababu tunafanya kazi na hayo maeneo ambayo nimekutajia.
Mm.
Kwa mfano, ukija Tanzania, maeneo ambayo, mikoa ambayo inaongoza kwa huo ukeketaji, utakuta ni Mara, utakuta ni Manyara, utakuta ni Arusha, utakwenda Kilimanjaro, utakuja Singida, Dodoma, utakuja Morogoro, baadhi ya maeneo.
Mm. Mm. Mm.
Ukija Dar es Salaam sasa hivi imeingia.
Mm.
Kwa haya maeneo yote ninayokutajia, TGNP kama TGNP yes.
Dar es Salaam imeingia, unasema kwamba haikuwepo.
Ukiangalia kwa asili mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana ya wenyeji wa mkoa wa Dar es Salaam ambao ni Wazaramo, hawana hiyo mila.
Mm.
Lakini kwa sababu Dar es Salaam imekuwa ni kitovu cha kupokea watu wa mikoa yote,
Sasa unataka kusema nini hapo Obote, kwamba ukeketaji unakuwa ama unapungua kwa sababu unaingia kwenye maeneo ambayo hata haukuwepo?
ndio maana nilikuwa kukuelezea content kwa nini Dar es Salaam imeingia.
Mm.
Dar es Salaam imeingia kwa sababu ukianza kuangalia Maeneo mengi ambayo Dar es Salaam wanafanya ukeketaji, utakuta ni wakazi ni wale wa kutoka Mara. Yaani kwa sasa ninavyokuambia, ukienda Kivule, ukienda Kipunguni, mahali ambapo wamekaa watu wa Mara, ndiko ukeketaji unafanyika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo siwezi kusema umeongezeka sana au unaweza kusema umepungua au kwa nini umeingia Dar es Salaam. Kwa nini umeingia Dar es Salaam? Kwa sababu Dar es Salaam imepokea wageni wengi. Kwa hiyo kuna wageni ambao wanakuja wanahama na mila zao, wanakuja kuzitekeleza hapa.
Mm.
Lakini hao watu hatuwezi kuwahesabu kama wako Mara, tayari wako Dar es Salaam.
Mm. Mm. Mm.
Yes. Kwa hiyo unakuta hali halisi iko kama hivyo.
Na dhana ni ile ile.
Yes. Dhana ni ile ile.
Mm. Kwa utafiti ambao mmefanya kwamba dhana kubwa ni kumkinga mtoto wa kike
Yes. Asiwe na wanaume wengi. Yeah.
ila awe na mwanaume mmoja.
Awe mke wa mume mmoja. Lakini tunajiuliza, je, hiyo inaweza kweli ikawa ni sababu ya mwanamke kwamba mimi nina mtu ambaye hanipendi, umenielewa?
Nikuulize wewe.
Na ufikirie kwamba ni mwanafunzi anahitaji kuendelea kusoma. Lakini pia juzi tulipokuwa kwenye GDSS tulikuwa na topiki hii, tulikuwa na shuhuda mmoja kutoka Kimara ambaye ni mjumbe anatoka kituo cha Taarifa na Maarifa. Anasema yeye alikutana na binti ambaye alienda kwake akiwa analalamika kwamba anaishi na mume wake kwa muda wa miaka 2 kama kaka na dada. Kwa nini anaishi naye kwa namna hiyo mwanaume? Kwamba anasema walipomuita mwanaume, anasema alitembea na yule msichana mara moja. Bahati mbaya sana hiyo mara moja akampa mimba. Alipompa mimba, familia ikasema huyu binti ni mjamzito, sasa inabidi awe mke wako, kae naye. Kwa hiyo kijana akawa anakaa naye kwa sababu anahitaji kumlea mtoto, lakini hana mpango na yule mwanamke kwa sababu amekeketwa. Lakini binti anasema mimi sikutaka na sikutegemea kwamba ningekuwa hivi, ila nimekuwa niko hivi. Unaona? Na ukiangalia asilimia kubwa wanaokeketwa ni wale mabinti ambao ametoka kuvunja ungo, yani ndio anatoka kwenye ubinti anaingia kwenye utu uzima. Kuna wakati mwingi anafanya hivyo vitendo akiwa hata hana maamuzi.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo huwezi kusema huyu binti sasa atakuwa na mume mmoja tu aliyemuoa au atakayemuoa.
Mm.
Jibu linakuwa ni hapana. Mahusiano yapo.
Mm.
Anaweza kuanzisha haya kacha au akajikuta ameacha, sio kwa sababu ametaka, ila mwanaume aliyekutana naye kwa mara ya kwanza amesema wewe umekeketwa, mimi sikutaki. Unaona? Kwa automatic atajikuta na mahusiano zaidi ya mtu mmoja.
Mm. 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 Kwa maana kusema kuna tafiti ambazo mmezifanya zinaonyesha kwamba wanaume hawahitaji watu ambao wamekeketwa.
Yes, huo ni ushuhuda. Hivi vitu ambavyo nimekupa kwa haraka haraka, huo ni ushuhuda mojawapo.
Mm. Mm.
Yes, kwamba kuna wanaume, kwa sababu sio wanaume wote ambao ndugu zao au sio Tanzania nzima watu wanakeketwa. Kwa mfano ukichukua mtu ambaye labda ametokea Iringa, Mbeya, akakutana na mwanamke wa Mara, maana lazima atashtuka kwamba wanawake aliyewazoea au wanaowafahamu hawako hivyo.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo sasa huyu mbona yuko hivi? Yaani atashtuka.
Mm.
Unaona?
Mm.
Hiyo ndio hali halisi. Lakini haiishii hapo tu kwamba wanawake wa namna hii ambao wamekeketwa, kwa nini tunazungumza hizo habari?
Mm.
Inasemekana kwamba wakati wa kujifungua wao maungo yao hayapanuki kawaida kama mtu mwingine, wao wanachanika. Kwa hiyo kuna wakati mwingine wanatokwa na damu nyingi sana, wakati mwingine wanafikia hatua ya kupata fistula. Kwa unakuta madhara ni makubwa sana kwa wale watu ambao wanakeketwa. Na ndio maana unakuta hili swala sasa tunazungumza habari ya kuacha, kwa sababu linawapa athari nyingi, ukiacha athari za kisaikolojia, lakini kuna athari hizo za kimwili.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Mm. Sawa, tunafahamu kwamba kuna jitihada kubwa mmefanya kama TGNP, lakini hapo umenidodosea kwamba tatizo linaongezeka. Utaniambia kwamba kwa nini tatizo linaongezeka. Umezungumza ndio, lakini nataka uniambie kinagaubaga. Sasa kwa nini tatizo linaongezeka kati jitihada kubwa ambazo zinafanyika kutokomeza ukeketaji? Si TGNP peke yake, lakini tunafahamu taasisi nyingi zimekuwa zikipinga au zikijaribu kuondosha tatizo hili. Sasa kwa nini linakuwa?
Yani yes.
Hatuna takwimu kwamba linakuwa, lakini kutokana na uhalisia ambao umezungumza wewe.
Yes. Kwa mujibu wa takwimu zilizotoka mwaka jana zilikuwa zinasema tatizo limepungua kutoka asilimia 16 mpaka asilimia 8.
Mm. Mm.
Lakini sio kana kwamba limeongezeka, isipokuwa tunashangaa kwamba linapungua kwa kiasi kidogo sana, tofauti na juhudi kubwa zinazowekwa kwenye hilo eneo.
Mm. Sasa kumbe linapungua, haliongezeki.
Linapungua, haliongezeki, linapungua.
Ila uhalisia unasemaje?
Uhalisia unasema linapungua kwa kasi ndogo.
Mm.
Unaona, yani watu hawako tayari kuacha haraka.
Mm.
Yani ukiangalia nguvu inayotumika na mambo yanavyozidi yanavyoenda, unakuta ni vitu viwili tofauti.
Sasa inakuwaje kwamba linapungua na bado linaenea maeneo ambayo hayakuwepo?
Nimesema kama umenikoti vizuri mwanzo, ni kwamba swala kwamba linaenea ni kwa sababu watu wana shifti.
Mm.
Mtu anatoka eneo moja kwenda eneo jingine. Mtu ametoka Mara yuko Dar es Salaam, lakini still amehama na mila zake, anahitaji kutekeleza mila zake.
Umeona? Lakini kwa nini linapungua taratibu? Kama nilivyosema mwanzo, tunazungumza habari ya mila na desturi, tunazungumza habari za vitu ambavyo watu wamezaliwa navyo, wamekuwa wakiona na wanatamani kuenzi utamaduni wao.
Mm.
Sio kitu ambacho utawaambia leo kesho waache.
Mm.
Linaenda taratibu, linapungua. Sio kana kwamba hamna kinachofanyika, no, lipo, ila linapungua kwa kasi ndogo, na hii haitufanyi sisi tunyamaze sasa kusema.
Mm. Sawa.
Tunatamani kusema ili liishe haraka.
Sawa, Obote, tulifanya mahojiano na mmoja kati ya wanachama wa TGNP na mazungumzo yetu yalijikita kwenye ukeketaji. Yeye alisema kwamba yeye ni shuhuda wa masuala ya ukeketaji, na kwa mujibu wa maelezo yake aliniambia kwamba huwa inafanyika sherehe kabla ya shughuli haijafanyika. Utaungana naye moja, kama utaungana naye au kama utaungana naye, kwa nini sasa kuna utaratibu kumbe wa kufanya sherehe? Sasa kwa nini nyinyi kama mmetumia njia mwanya huu kivipi kuhakikisha kwamba mnapenyeza elimu kwenye zile sherehe au labda na mamlaka ambazo mnaoshirikiana nazo za kiserikali?
Sherehe zipo.
Unakiri hilo?
Yes, sherehe zipo na zinafanyika wazi, na hasa ukienda Mara.
Mm.
Nilikupa page yangu uipitie Agenda Pasipo Umeniengage. Ukiingia kule kuna mwaka fulani nilishare video kwa sababu nilienda Mara.
Mm.
Kwao ni fahari. Kwa anapofanya hiki kitu kwake ni furaha. Kwa hiyo anafanya kama ambavyo mila yake inamuelekeza. Na hii sio kana kwamba sisi hatutoi elimu au kwamba hii labda kulingana na elimu zetu, kwa sababu tunasema tulikuwa tunajaribu kuambia kwamba pamoja kwamba mnafanya mila mnasherehekea, basi kwa nini msibadilishe hii issue, msikekete mkatumia huo mwanya kuendelea kutoa elimu na kuwaelimisha mabinti, labda kuwapa maandalizi ya wao kuwa watu wazima bila kuwakeketa, kwa sababu wao wanasema pamoja na kwamba wanawakeketa, lakini wanawaelimisha namna ambavyo ya kuenenda, kwamba umetoka utotoni umekuwa mtu mzima, kuna mambo ya kujifunza kama binti.
Mm. Mm.
Umeona? Tulikuwa tunasema kwa nini msifanye hizo sherehe na yale mafunzo bila kuwakeketa? Kwa hiyo swala la sherehe linakuwa pana zaidi, haliambatanishi tu ule ukeketaji, lina vitu vingine ambavyo ni pamoja na elimu ya makuzi.
Mm.
Yes.
Mm. Labda kwa kudokeza tu kabla tujaenda mapumziko mafupi, jamii hiyo ambayo umeshuhudia wewe ina amini kwenye mume na wake wengi,
Yeah, wanaamini
inaamini hivyo, lakini haiamini kwenye mke na
na waume wengi. Hilo ni tatizo la dunia, sio tu kwenye hayo maeneo, ni tatizo la dunia nzima.
Sawa, najua tukiingia huko mjadala tutakuwa mpana kidogo, labda nipitie jumbe chache ambazo umenitumia hapa.
Yeah.
Anasema nasikia kocha Nabi. Hapana bwana, sio wakati wake. Kocha Nabi tena kwenye masuala ya ukeketaji. Sawa, ujumbe wako pia umeingia mfupi, umeanzia katikati, lakini nitasoma hivyo hivyo. Hapana bwana, nadhani tumeingiliana kidogo hapo. Sawa, niache nao sasa. Tutakwenda mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaendelea kuzungumza.
Sawa.
Tutajikita hapo zaidi kwenye chanzo ili tujaribu kutafuta suluhisho ya pamoja, mimi pamoja na wewe. Wewe ni mchambuzi lakini mimi ni mwanahabari. Sawa mtazamaji, tutakwenda mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutakuwa tena na Hans tukiendelea kuzungumza kuhusiana na masuala ya ukeketaji, lakini sasa tutajikita kwenye suluhisho ya kweli, maana mbio zimekuwa nyingi kupinga ukeketaji, lakini bado tunazungumza mpaka leo.
Haya.
Tunajadili hapa masuala ambayo yanagusa taifa moja kwa moja. Sisi tunakwambia elimu kwanza siku zote, na hiyo ndio kauli mbiu yetu, na leo tumejikita hasa katika ukeketaji. Tunafahamu kwamba ukeketaji ni jambo ambalo dunia kwa ujumla inajaribu kulipiga vita, Kwa vile ambavyo inawezekana. Kuanzia mwaka 1993 nguvu kubwa ziliwekwa hapo kwa ajili ya kupinga ukeketaji, lakini leo tuko 2022, miaka mingi kidogo. Nafikiri watu walio wamekuwa wameoa na watoto, tunazungumza jambo lile. Sawa, niko nimeketi na Hans Obote. Obote bwana, jina lako kidogo nakumbuka Obote Uganda, lakini sawa. Nimeketi na Hans Obote, tunajadili hapa. Yeye anatokea TGNP, ni mchambuzi lakini ni mtafiti wa masuala ya jinsia. Utatupigia simu hapa kupitia nambari 0736 0607 06, na mimi nitapokea simu yako ama nitasoma ujumbe wako hapa, lakini endelea kutusikiliza pia kupitia Mlimani Radio, tunapatikana hapo moja kwa moja. Maoni yako usisite kutoa kwa sababu jambo hili ni mtambuka. Sawa Hansi, tulikuwa tunazungumza chanzo, labda turejee tu kidogo kwenye chanzo kidogo, maana labda tunaweza tukatafuta suluhisho ya kweli. Sasa kumbe chanzo kikubwa unachokizungumza hapa ni kupinga ama kutunza bikra ya msichana mpaka atakapoolewa. Kuna umejaribu kuonyesha njia nyingine kwa jamii kutunza ile bikra ambayo wanaitaka.
Ishu sio kutunza bikra. Ishu ni kwamba hata akiolewa awe mke wa mume mmoja.
Mmoja.
Umeelewa? Kwamba ameolewa atulie na mume mmoja.
Labda kuna vithibitisho ama vyovyote ambavyo mmevipata kutoka kwa wataalamu wa masuala ya afya, kama kuna uwezekano huo wa msichana akikeketwa basi anaweza akatunza hicho kitu, labda anaweza akajitunza akawa ni mwanamke wa mwanamke mmoja.
Kaka, nirudi kwako tena. Swala la mtu kutulia na mume mmoja au kuwa na waume wengi ni la, yes, ni la mtu binafsi.
Nazungumza kama kuna vithibitisho vyovyote ambavyo mnavyo.
Yaani hata daktari hawezi kukuthibitishia. Ni kitu ambacho hakipo. Yaani ile ni tabia ya mtu kutoka kwenye nafsi yake kwamba mimi nitaishi na fulani mpaka kufa, mimi sintofanya kitu fulani na mtu fulani basi. Lakini sio sheria, maandiko, sijui taratibu, no. Hicho kitu ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani kama nilivyosema, swala la mila linakuwa kama imani, umeelewa? Ila kwa sababu watu wamefanya ni imani, basi hata unapofika wakati ambapo watu hawawezi kuitekeleza imani, ila kwa sababu ilishawekwa, watu wanahitaji kupita kwenye ile njia even though hawawezi kufika kwenye kile kiwango. Umeelewa vizuri? Mfano mzuri, nirudi kwenye maisha yetu ya kila siku. Tunasema kwamba mimi ni Mkristo, si ndio? Tunaamini kwamba ukifanya kitu chochote cha kumuudhi mtu ni dhambi. Lakini tunarudi pale pale. Je, ni nani leo ambaye anaweza kusema anaishi kitakatifu, hatendi kosa la aina yoyote, hamuudhi mtu yeyote kwenye maisha yake? Jibu linakuja kuwa ni hapana. Lakini maandiko yanasema nini? Uwe mtakatifu, si ndio? Tunarudi hata upande wa wenzetu wa imani ya Kiislamu. Yaani unatakiwa uwe swafi, si ndio? Muda wote. Na ili uende sawasawa na imani kwamba hutakiwi kutenda makosa, ni dhambi, si ndio? Lakini je, kuna mtu ambaye anaishi bila kutenda kosa? Jibu linakuja kuwa ni hapana. Kwa hawa nao wameweka utaratibu kwamba mwanamke ili awe na mume mmoja basi tumkekete. Lakini ukija kwenye hali halisi, tabia ya mtu kuwa na mume mmoja au kuwa na waume wawili au watatu ni la mtu binafsi, yeye kama yeye.
Unataka kusemaje hapo sasa? Hebu ngoja tuzungumze hivi, tuzungumze kwa lugha hii.
Nataka kusema
Ukiacha swala la ukeketaji, nchi kama nchi tunapambana na swala la mimba za utotoni. Kuna kipindi wananchi kule Mtwara waliomba serikali kuwadunga watoto sindano. Unaungana, una hiyo taarifa najua unayo, kuwadunga sindano ili watoto wasipate ujauzito wakiwa wadogo. Lakini kwa upande mwingine kuna jamii ambayo inajaribu perhaps inajaribu kujikinga pia na inawezekana pia inajaribu kujikinga na mimba za utotoni kupitia ukeketaji ikiwa inaamini hivyo. Lakini upande wa pili pia kama nchi kuna tatizo la mimba za utotoni. Hapa katikati tuzungumze kwa uzani wa katikati. Hapa umesema kwamba pia kuna hiyo ni shauku ya mtu binafsi. Unataka kusemaje?
nakwambia sasa hivi, even kesho ukitaka kuamka uende, kati ya mikoa ambayo nimekutajia ndio mikoa yenye mimba za utotoni. Kwa hiyo huwezi kuniambia hilo ni jibu. Umeelewa? Yaani hiyo mikoa ambayo nimekutajia kwamba Mara, wapi Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Dodoma, Singida, Morogoro, baadhi ya maeneo. Hayo maeneo bado yana mimba za utotoni. Pamoja na kwamba hii mila ipo Tangu enzi na enzi.
Kwa hiyo ukeketaji sio suluhisho.
Kwa hiyo sio suluhisho, ni namna fulani tu ya kutaka kuwanyima watu uhuru wao. Na wacha nikwambie, kwenye maisha ya sasa tufike wakati tukubali kitu chochote ambacho kinaondoa heshima na utu wa mtu hakistahili kuwepo jamani. Kwa nini tushikie kitu ambacho hakina maslahi? Hivi hata hao wanaowakeketa wanawake wanapata faida gani? Ukiwauliza haswa utakuta jibu ni hapana. Yaani ni ile basi tu lazima wanatamani, ndo hakuna, ndio hakuna.
Nikuulize wewe sasa. Nikuulize wewe kwa sababu umefanya tafiti.
Ndio maana ninakwambia hakuna issue inakuja kwamba tunatimiza mila, full stop, no more.
Unataka kusema kwamba tunatimiza na wewe unatimiza?
Wao wanavyosema tunatimiza mila, lakini hakuna ukweli, yani hamna kingine zaidi ya hapo, zaidi ya kutimiza mila.
Ah, okay.
Na sisi tunachosikitika ni kwamba kwenye kutimiza kwao mila wanawakatili watu.
Umetoka Njombe.
Yes.
Hujatolea mfano wa Njombe.
Mfano wa Njombe wa ukeketaji.
Yaani kwamba Njombe ukeketaji hamna, ama kama upo hebu tupe kidogo.
Njombe kwa mujibu wa takwimu zilizopo sasa hivi ukeketaji upo, lakini upo kwa asilimia ndogo.
Kwa mujibu ulivyokuwa wewe
Yes. Nilivyokuwa mimi hatukuwahi kusikia hicho kitu.
ukuwa kusikia.
Sikuwahi kusikia. Ila kwa sasa upo. Na kwa nini upo?
Sasa kwa nini unatumia neno kwa sasa muda mwingi?
Utakuta ni ile nasema kwa sasa kwa sababu mambo yanabadilika. Umeelewa? Ukirudi kwenye tafsiri ya gender wanasema utaratibu ambao watu wamejiwekea, utaratibu mojawapo ni kwamba ule utaratibu unaweza ukatofautiana kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, lakini ule utaratibu unakuwa unaweza ukabadilika kulingana na wakati.
Nimekuona ukiwa ukitembea vijijini kupitia peji yako ya Instagram.
Yes.
Ulivyopita huko vijijini, watoto wanakuambia watu ambao wanazunguka ambao hawakubaliani na vitendo vya ukeketaji wanakuambia sana sana sababu nyingine, labda ukitoa na sababu umejadili hapo ni nini?
Of course kwa mfano kwa mabinti, kwa maana ambao wanakeketwa, kinachowashawishi wakati mwingine ni zawadi. Wanapofanya zile sherehe, kuna zawadi ambazo mabinti wanaandaliwa. Umeelewa?
Kama
Pesa, mara nyingi ni pesa, mavazi mazuri. Kwenye hiyo siku ambayo watakuwa wamemaliza hizo activity, kwa maana hiyo shughuli, ile sherehe yao ile. Ukimuona kwa mfano mwaka huu kuna clip ilikuwa inapita ambazo shughuli nani hiyo sherehe imefanywa, binti amezungukwa na noti, yani mwili wake, nguo zake ni pesa, noti za 5,000 za 10,000 ndo zimebandikwa mle, zimebanwa. Kwa hiyo unaweza ukaona ile hali inamfanya yule binti aone, aha, kumbe na mimi nikikeketwa nitajikuta nimepata pesa. Kwa hiyo ule ni ushawishi. Lakini cha pili tukumbuke kwamba hawa wanafanyiwa vitu wakiwa chini ya miaka 18. Na tunapojua kabisa chini ya miaka 18 huyo ni mtoto. Kama ni mtoto hana uwezo wa kufanya maamuzi ya aina yoyote, kwa sababu kisheria hana mamlaka kuingia mkataba wa aina yoyote. Yaani hana makubaliano na mtu yeyote. Kwa hiyo yule ni mtoto. Kwa hiyo chochote unachomfanyia mtoto ambacho ni kinyume na utaratibu au ni ukatili, tunasema umemfanyia ukatili kwa sababu yeye hakushiriki kwenye maamuzi, kwa sababu hana uwezo kufanya maamuzi. Unaona? Kwa hiyo vitu ambavyo mabinti mara nyingi vinawaponza, unakuta ni utaratibu kwa ngazi ya familia kwamba ni lazima ukeketwe, sheria ya familia. Lakini pili, zawadi. Unaona? Na kule ukienda Mara usipokeketwa unatengwa. Huwezi kuolewa, huwezi kuchangamana na jamii. Unaona? Na ndio maana ukienda kuna mabinti ambao wanachukia hicho kitu.
sijakuelewa.
Yaani usipokeketwa huwezi kupata mume Mara kwa mwanamke. Huwezi kupata mume ukaolewa.
Sasa unataka kusema kwamba wanaume ndio chanzo kikubwa?
Sio wanaume, mila na desturi. Of course wanaume wanaweza kuwa sababu, kwa sababu tunasema
Kwa sababu kama mwanaume hawezi kuoa mwanamke ambaye hajakeketwa, anamlazimisha mwanamke akeketwe ili amuoe.
yes, yes. Ndio maana nasema wakati
Na umesema pia kule ndo kuna tatizo kubwa la mimba za utotoni. Mimba za utotoni kutoka kwa wanaume.
Yes.
Kwa hiyo kwa maelezo yako yote tukiunganisha, utakusema kwamba wanaume ndio tatizo. Labda tuanzie hapo.
Wanaume wanaweza kawa ni tatizo kwa namna moja. Moja, unapozungumzia habari ya mila na desturi, tunasema ili zitekelezwe kuna wazee wa mila, si ndio? Kuna wazee wa mila. Sasa hivi nikikuuliza brother, tunaposema wazee wa mila, kwenye kichwa chako ni nini kinakuja? Picha gani inakuja?
Nikuulize wewe kwa sababu wewe ndio mtafiti.
Ehe, ukija kwangu nakwambia unaposema wazee wa mila, maanake kuna wanaume fulani wako pale, hawa ndio viongozi wanaohakikisha utaratibu wote wa jamii ile unatekelezwa.
Unamaanisha mangariba
Wanaume, naomba unisikilize kwanza.
wanaume.
Hao ni wanaume wanahakikisha ile mila inafanya nini? Inatekelezwa. Mangariba ni hatua ya pili, wao ndio wanaenda kutekeleza ile sheria ambayo imewekwa na ile jamii, ambao ni wanawake wenzao wanaenda kukeketa, ambao wao pia wamekeketwa.
Umeelewa? Kwa wanaume anaweza kuwa ni sababu, na ndio maana hata kauli mbiu ya mwaka huu inatuongoza kwenye wanaume tuanze kuleta mabadiliko. Umeelewa? Kwa wanaume ni source. Wanaume ni source kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu tunasema kwenye jamii, hata sasa hivi nikikwambia unipe takwimu hata mtaa, eneo unalotoka kwenye kata yako, nikwambie kata yako ina mitaa mingapi, utaniambia labda ina mitaa 4, 5, 6. Lakini tukiangalia wenye viti wa serikali za mitaa kwenye mtaa wako, kwenye hiyo kata yako, utakuta wanawake ni wawili, wanaume ni wanne, watano mpaka sita. Maana yake ni nini? Wanaume wengi wana nafasi kubwa ya kufanya mabadiliko ya maamuzi kwenye jamii zao. Lakini tukija level ya familia, kama umeoa, nani anatoa final say kwenye familia yako? Labda kwa sababu ya hali ya sasa unaweza kusema tunashirikiana, lakini naweza nikakupa mfano mzuri ukajikuta umeingia kwenye 18 kwamba wanaume ndio tunatoa maamuzi. Unaona?
Kwa nataka kusema kwamba taasisi ambazo zinajaribu kutoa elimu ya masuala ya kijinsia ndio suluhisho la kwanza kubwa.
Of course. Na ndio maana zipo. Na kama kweli watu wataamua kubadilika na wakapita huku, wanaweza kubadilika kwa kiasi kikubwa. Yeah.
Turudi Mara ambako umepatwa tolea mfano mkubwa sana. Sasa nyinyi kule mmefanya nini kama TGNP?
Mara sisi kama TGNP kwanza tumeanzisha centers ambazo tunaviita vituo vya taarifa na maarifa. Ni mahali ambapo wanajamii wanaweza kukutana, wakajadiliana, wakapeana maarifa, wakabadilishana mawazo, wakatatua changamoto zao wenyewe. Kwa hiyo tuna vituo vya taarifa na maarifa Mara visivyopungua 4 Tarime pale. Tuna Legicheri, tuna Nyakonga, tuna vituo kama 4 hivi, siwezi kuvikariri vyote majina, lakini tuna vituo kama hivyo kwenye hilo eneo. Lakini sio hapo tu, na mikoa mingine tuna vituo vya taarifa na maarifa. Kwa hiyo hii ni sehemu mojawapo ya kuendelea kuchachua na kuibadilisha jamii na kuwapa hawa wanajamii nafasi ya kujadili masuala yao, changamoto zao wenyewe na kupata suluhisho, tofauti na ile mtu kutoka mahali fulani akasema hiki sio, lakini wao wenyewe wakielimika ni rahisi kubadilishana. Lakini kwa kule tunashirikiana pia na taasisi zingine. Kule kuna kituo maalum kinaitwa Masanga. Kituo hiki kinafadhiliwa na kinaendeshwa na taasisi ambayo ni sio serikali. Kuna mabinti ambao wanakimbia ukeketaji, wanakimbilia pale na wanasaidiwa. Yes.
Sawa, sasa tumezungumza mengi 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 sana, tumezungumza mengi hapa. Tumeanza chanzo, lakini tumekuja tukazungumza kidogo, tukaingia kwenye mimba za utotoni, lakini sasa tumekuja mmefanya nini TGNP? Tujikite kwenye suluhisho. Suluhisho la ukweli kabisa. Nisome ujumbe hapa. Anasema anaitwa Milanzi wa Afrika sana, wa Afrikana, anasema tatizo la ukeketaji halijaanza leo hapa nchini, lakini kwa kiasi chake serikali imeongeza uelewa kwa watu juu ya tatizo hili. Unaungana, serikali imeongeza uelewa ama taasisi imeongeza uelewa?
Yeah, nakubaliana naye. Taasisi, yani unaposema taasisi, taasisi inafanya kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi. Kwa hiyo huwezi ukasema taasisi ukaiondoa serikali. Serikali ni sehemu.
Serikali inawaunga mkono kwenye hili.
Yes, kwa sababu huwezi kwenda kufanya kazi bila kibali.
Sawa. Sawa, sawa, sawa. Amesema katika baadhi ya jamii limepungua kabisa. Swali langu ni kwamba nataka kufahamu ripoti ya mwisho juu ya ukeketaji ya mwaka 2022 ilitaja mikoa gani ambayo imeathirika zaidi na serikali imechukua jitihada gani katika maeneo hayo. Ameuliza serikali, lakini tuko tumeketi na TGNP, tutajikita kwenye TGNP imechukua majukumu gani? Sasa kama una ripoti ya mwisho kabla ya mwaka hujakwisha 2022.
Mikoa niliyokutajia ni hiyo ambayo nimekutajia, ndio mikoa ambayo bado imeendelea kuathirika kwa kiasi kikubwa. Na kwa nini inaendelea kuathirika kwa kiasi kikubwa? Kwa sababu yenyewe ni mila zao.
Umetaja na Dar es Salaam lakini.
Yes, Dar es Salaam nimekuambia nimepokea kwa sababu inapokea watu kutoka mikoani wanaishi Dar es Salaam. Kwa hiyo mikoa inaongezeka, lakini sio kana kwamba watu wanaongezeka.
Sasa mikoa inaongezeka.
Unaona, mikoa ya watu wanaofanya hivyo inaongezeka. Kuna mikoa unajua, kwa mfano unapozungumza mkoa kama wa Njombe ukasema kuna ukeketaji, utakuta ni wale watu ambao wameshift kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, lakini wenye asili ya pale hawana hicho kitu. Unaona?
Sawa, labda nipitie ujumbe mwingine tena hapa. Amesema kwamba umesema wanalipwa. Umesema kwamba wanalipwa. Okay, sawa. Umesema kwamba wanalipwa ndio maana wanakeketwa. Sidhani kama umesema hivyo.
Hapana, nimesema wanapewa zawadi wale mabinti, sio wanalipwa. Wanaolipwa ni mangariba. Mangariba wanalipwa ili akekete.
Anayewalipa ni mzazi.
Mzazi mwenye familia yake.
Kwamba ili binti yangu akeketwe kuna ada, lazima atoe pesa. Unaona? Lakini binti yeye kinachompeleka ni zawadi anazopewa baada ya kukeketwa.
Labda
Lakini she is proud kwamba ni mwanamke sasa wa jamii hii, nafanana na wanawake wengine.
nani ambaye anajisifia?
Wao kama mabii, yani kwa mwanamke wa Mara amekeketwa tayari,
Anajisifia ni yule ambaye amekeketwa ama ni wale waliomkeketa?
aliyekeketwa pia, kwa sababu ameshaaminishwa kwamba ili uwe mwanamke halisi ukeketwe.
Sasa najaribu kukusanya maneno yako yote, twende kwenye suluhisho. Umetaja aliyekeketwa pia anajisifia, lakini umetaja mangaliba, lakini umetaja wazee, tumegusia wanaume, tumegusia wazazi. Makundi matano makubwa umeyataja, lakini tumegusia na taasisi ambazo zinatoa elimu. Suluhisho la kweli linaanzia wapi kwenye makundi haya matano?
Suluhisho la kweli, sitaki niende mbali na kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inawataka wanaume kuwa wa kwanza kwenye kuleta mabadiliko. Wanaume wanawezaje kuleta mabadiliko? Kuna namna mbili hadi tatu. Namna ya kwanza nilianza kuizungumzia. Wanaume wengi tunashiriki kwenye maamuzi, kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya jamii mpaka serikalini. Wanaume wengi tuko kwenye ngazi za maamuzi. Kwa hiyo kama tutafika mahali tutasema hili swala basi, kwa kumaanisha, inaweza kutokea. Lakini wanaume tuna jibu la pili kwamba sisi ndio tunaoa. Ingawa inaweza ikaonyesha kama ni ubaguzi fulani, lakini ndio hali halisi. Kama kweli tunataka mabadiliko, tuseme hivi wote, wanaume wote hatuko tayari kuoa mwanamke aliyekeketwa. Maanake yes,
Baadaye, sio sasa, lakini sasa wapo washakeketwa tayari.
yes. Kwa hiyo jamii itaanza kutengeneza mabinti ambao hawajakeketwa, kwa sababu mwaka jana nilipokuwa kwenye discussion kama hizi, tulikuwa pale Kipunguni, kuna baba mmoja wa Kikuria anasema wanawake waliokeketwa hawana radha. Sijui unanielewa. Alizungumza maneno kama hayo hadharani na clip ilipita sana. Unaona, hii inadhihirisha kwamba hakuna faida ya kukeketa. Kwa hiyo sisi wanaume tukifika mahali tukasema sasa wanawake waliokeketwa basi, maanake jamii itaanza kututengeneza wanawake walio ambao hawajakeketwa na watakuwa safe. Lakini nafasi ya tatu kwamba pamoja na kwamba tunashiriki kwenye maamuzi, lakini sisi ndio tunaooa, tuna nafasi nyingine kama sehemu ya jamii kuleta mabadiliko. Tuna mfano mzuri. Juzi wakati tulikuwa kwenye mjadala, kuna kijana mmoja ambaye ni mwanafunzi wa chuo na yuko mwaka wa pili. Yeye alisaidia dada zake wawili wasikeketwe. Kwa namna gani? Alipogundua kwamba familia imeanza kutengeneza mikakati ya mabinti yao kwenda kukeketwa hapo Kivule, alitoa taarifa kwa kituo cha taarifa na maarifa Kivule. Wakaanza kutengeneza mikakati, wakawachukua wale mabinti mpaka polisi na nini na nini, mpaka wakapelekwa nyumba salama kwa ajili ya kuhifadhiwa kwa kushirikiana na ustawi wa jamii. Lakini kaka huyu familia yake ikamwambiaje, kwa sababu umezuia dada zako wasikeketwe, wewe hatukusomeshi. Kaka alisema potelea mbali, sintosomeshwa na ninyi, lakini dada zangu hawatakeketwa. Kwa huu ni mfano mzuri wa wanaume wengi na vijana wengi ambao wapo wakafika mahali wakasema ukeketaji sasa basi. Majibu ya kweli yatakuja. Yes.
Lakini hapo pia unataka kusema kwamba ni jukumu la kila mtu sasa.
Ni jukumu la kila mmoja, lakini wanaume tutangulie kwenye hilo. Jukumu la kupinga ukeketaji. Ukeketaji ni ukatili wa kijinsia kama ulivyo ukatili mwingine, sawa? Kwa sababu haulindi heshima na utu wa mwanamke. Kwa hiyo tunaukataa kwa namna yoyote. Kwa hiyo hili ni swala sio la jamii fulani, sio la watu fulani, ni swala la jamii nzima, na ndio maana ukuta dunia inazungumza, unaona. Kwa hiyo hili sio swala la mtu binafsi.
Lakini kuna swala kidogo linataka kunitatiza kidogo. Tunawazungumzia wanawake, lakini katika moja kati ya kundi pia ambalo linahusika kwenye ukeketaji ni wanawake, ambao wanayafahamu maumivu ya ukeketaji. Kuna nini hapo kwenye katikati?
Naomba nikurudishe mwanzo.
Nirudishe.
Nimekwambia mila na desturi ni kama imani. Umeelewa? Ni kama imani. Mimi Mkristo naamini ya kwamba kuoa wake wawili ni dhambi. Umeelewa? Lakini ukija kwa mwenzangu Muislamu anakwambia mwanaume unaweza kuoa wanawake wanne.
Umeelewa? Kwa naamini hivyo na yeye anaamini hivyo. Kwa hata hao wanawake ambao wanashiriki kwenye kuhakikisha mabinti zao wanakeketwa na pengine wao ndio maghariba wanaokeketa, waliaminishwa wakaambiwa, ili uwe mwanamke sahihi kwenye jamii yetu ukeketwe.
Sasa kumbe suluhisho la pili liende kwa kina nani?
Liende kwa wanawake. Ndio maana nimesema hivi, ni swala la jamii nzima, lakini wanaume tukiwa tumetangulia mbele.
Nzima. Mhm.
Kwa nini tunasema wanaume tumetangulia mbele?
Sasa tunafahamu kwamba ni swala la jamii nzima, lakini sasa imekuwa ni muda mrefu tunajadili haya, ndio maana tunajaribu kuvunja vunja kwenda kimoja kimoja, tujaribu kutafuta tatizo la kweli na suluhisho la ukweli. Umetaja wanaume, tumejaribu, tumeona chanzo kina endana na suluhisho ambalo umelizungumza. Sasa kuna chanzo cha hao wanawake, nini kifanyike kingine ili tuvunje ile imani ambayo wako nayo?
Kinachoendelea kuhusu wanawake nafikiri ni swala la elimu ya madhara yatokanayo na ukeketaji, hasa kwa mabinti wanaokua. Hawa wakielewa ndio hawa ambao wanafikia mahali wanakimbia au wanatoa taarifa za kwamba mwezi huu au wiki hii kuna watu wanakuja nyumbani, mimi siwaelewi. Unaona? Naona mara hii akina bibi akina shangazi wanakuja nyumbani wakati sio kawaida. Kwa hawa wakieleweshwa vizuri, lakini pia hata wale ambao wamekwisha kukeketwa ambao ni wanawake ambao pamoja na maghariba, tuwaambie watazame zaidi madhara yatokanayo na ukeketaji.
Habari za hapo?
Salama, unazungumza kutokea wapi na jina lako ni nani?
Nazungumza kutoka Tungi Mkamba hapa. Mfalme ndio mimi hapa, mvunja mawe kwa meno na chana chana ulimi kwa kutumia sindano.
Mvunjama. Sawa, tumekupata uzuri. Karibu kama una swali ama una maoni.
Mimi nina maoni, manake nimefuatilia hiki kipindi kwa kweli kimenikinga sana kichwani.
Naam, karibu. Mm,
Mimi naona kuna haja sasa, kama kutakuwa na uwezekano, basi kama kuna watu wapo tayari waende watafute hawa watu wenye mila za namna hiyo, wakae nao chini, washauri waachane na hizi mila zao.
mm, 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 mm,
Manake sasa hivi utandawazi, sasa hivi tumeingia katika maisha mapya.
mm, mm,
Kwa hiyo kuna haja ya kukaa nao washauri, jamani, tuachane na tabia kama hizi za kizamani, ili mabinti zetu nao wawe na thamani sasa hivi.
mm, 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 mm.
Hayo ndio maoni yangu mimi.
Sawa, nadhani pia tutaanza na wewe sasa, ndio manake
Yes, yes.
kwamba yeye awe balozi namba moja.
Awe balozi mzuri. Asante kaka.
Sawa. Haya, tunashukuru kwa simu yako. Ulikuwa unazungumza sawa.
Ya, nilikuwa nasema natoa rai kwa wanaume kama ambavyo kauli mbiu inasema, wanaume tuwe vinara kwenye kupinga ukatili wa kijinsia, hasa ukeketaji.
Mm,
Lakini pia nitoe rai kwa serikali kuhakikisha wanatengeneza na kuboresha mifumo mbalimbali ya kisheria na sera, kuhakikisha haya masuala yanakwenda kwa urahisi na kuhakikisha jamii zinaacha.
mm,
Lakini kwa jamii nzima ambazo zinaendelea kusisitiza au zinaendelea kutekeleza hii mila kwamba jamii, maisha yanabadilika na watu wanaweza kuwa salama hata bila kukeketwa na maisha yakawa vizuri.
mm. Ah, sawa. Kuna mtu atoka Kivule amezungumza hapa, lakini ngoja nipokee simu nyingine ya mwisho. Halo,
Habari.
salama, karibu. Unaitwa nani? Unazungumza kutoka wapi?
Ukeketaji ni suala baya.
Naam, umesema unaitwa nani kutoka wapi?
Ndio.
Mm,
Mimi naitwa Rashidi Sungura,
mm, mm. Karibu Rashidi.
nipo Dar es Salaam. Nasema kwamba ukeketaji ni suala baya lisilofaa kuigwa ama lisilofaa kutendwa katika jamii, lakini tunatakiwa pia tunapozungumzia ukeketaji tuweze kufahamu kwamba katika nchi yetu ya Tanzania ukeketaji wetu ni upi?
Mm, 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 mm,
Ni wa kuondoa, ni wa kujeruhi au ni wa kubadili yale maumbile? Kwa sababu ukeketaji umegawanyika katika maeneo matatu. Kwa hiyo mtaalamu atanisaidia kwamba ukeketaji nchini Tanzania umejikita katika maeneo gani?
mm, mm,
Ni ule wa kuondoa, wa kujeruhi ama wa kubadili maumbile.
mm,
Lakini pia hatuwezi kupambana na wakeketaji
mm, mm,
bila kucheza na zile faida wanazoziona wao.
mm,
Wale watu wanaofanya vitendo vya ukeketaji kuna faida ambazo wanakuwa wanaziona.
mm,
Mojawapo ya faida ambayo wao wanakuwa wanaona kwa mujibu wao wanafanya kitendo sawa. Kuna mwanadamu anafanya kitu bila faida fulani.
Mm.
Kuna faida ambazo wanaziona. Mojawapo ya kitu ambacho wanakiona ni kumpunguzia hamu yule mwanamke.
Mm, mm.
Lakini pia faida nyingine ambayo watu wanakuwa wanaiona ni pamoja na masuala yanayohusiana na usafi kwa mwanamke.
Mm. Mm.
Lakini pia kingine ambacho kinaleta ugumu ni kwamba dini zote kubwa mbili, hakuna dini hata moja inayounga mkono ukeketaji, lakini hakuna dini hata moja inayopinga ukeketaji.
Mm.
Kwa hiyo kunakuwa kuna tatizo, na kuna dini siwezi kuzitaja zimekuwa zikiwa na idadi kubwa zaidi ya watu kufanya ukeketaji. Ukeketaji umekuwa ukihusishwa mpaka na dini, lakini katika msimamo wangu wa kawaida ni kwamba ukeketaji ni suala la kitamaduni zaidi na sio la kidini.
Mm.
Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumzia masuala ya ukeketaji, lazima tuingie katika saikolojia ya mkeketaji kwamba yeye faida anayoona ni ipi, na katika faida anayoona tuweze kumpinga kwa hoja, na hiyo itaweza kusaidia zaidi kumwondoa.
Mm.
Unapomsema tu ni vibaya, ni vibaya, ni vibaya, ni vibaya, bila kumwambia kwamba faida unayoiona haina msingi mkubwa ukilinganisha na hizi hasara ambazo tunazo.
Mm.
Nashukuru sana.
Sawa, nashukuru sana Bwana Rashid kwa simu yako.
Shukrani.
Bila shaka utafika TGNP pia kuendeleza gurudumu hili.
Nashukuru.
Sawa, karibu sana. Haya, huyo ni Rashid. Ametoa maoni kwa upana kidogo, nafikiri mjadala wake amezungumza sana. Lakini Samuel pia kutoka Kivule ametumia ujumbe wake hapa. Sawa, sitausoma kwa sababu ya muda wetu umekwenda kidogo. Bila shaka umesikia. Labda kwa kumalizia tu alichokizungumza.
Ya. Alichokizungumza swala la faida.
Mm.
Faida ya kwanza amesema kumwondolea mwanamke hamu.
Mm.
Sasa ile sio faida, ni hasara, umemkatili.
Yeah, ni kweli yeye amekuwa akiwanukuu wale, lakini alichokuuliza zaidi ni kuhusu aina ya ukeketaji.
Yes, akiwanukuu wale za ukeketaji. Tanzania upo wa kujeruhi na wa kuondoa kulingana na makabila.
Mm.
Kuna wale wengine ambao wanaondoa kidogo, lakini kuna wengine wanaondoa kabisa, ya kwa maana ya kujeruhi.
Mm. Mm.
Lakini kuna ule mwingine ambao wanasema ni wa kubadilisha kwa maana ya kuvuta. Tanzania hamna.
Hamna. Sawa, basi nikushukuru sana. Tumezungumza mengi sana hapa. Hans Odemba, Hans Obote, bila shaka.
Naam. Hans Obote.
Sawa, tumezungumza mambo mengi sana hapa, lakini kikubwa zaidi nafikiri kuna maoni nimechukua hapa, utaenda kuanza nayo kule TGNP.
Ndio.
Lakini bila shaka mjadala wetu utakuwa umekugusa mtazamaji kwa namna moja ama nyingine, na bila shaka utakuwa ni sehemu ya kuisaidia jamii kuepukana na ukatili wa kijinsia. Inakadiriwa kwamba ni takriban dola za Kimarekani bilioni 1.4 zinatumika kama sehemu ya kujaribu kugharamikia matibabu ya watu ambao wameathirika na masuala ya ukeketaji, na takriban nchi 30 tu katika ukanda wa Afrika na upande wa Asia zenyewe zinahusishwa moja kwa moja na ukeketaji wa kijinsia. Kila tarehe 6 Februari kila mwaka dunia inaadhimisha jaribu kupinga, kuondoa kabisa, inasema kwa lugha ya Kimombo zero tolerance, kujaribu kuondoa kabisa masuala ya ukeketaji. Lakini tumemleta mtaalamu hapa, tumezungumza kinagaubaga, tumejaribu kuchimba zaidi chanzo ni nini, na kwa mujibu wa chanzo ambacho yeye amekitaja hapa na amekishuhudia huko ni kwamba jamii nyingi zinaamini kwamba zinamkinga mtoto wa kike kushiriki ama pia kuwa na wanaume wengi kabla ya ndoa na baada ya ndoa. Sawa, muda mwingine tutakuja kupata maoni yako mtazamaji, kama unaungana utakuwa unajua chochote ama unafahamu chochote kuhusiana na chanzo, lakini kikubwa ni kujaribu kudidimiza ama kuondoa kabisa ukatili wa kijinsia. Lakini nitumie pia nafasi hii kutoa pole kwa familia zote ambazo zimefikwa na msiba ambao umetokea kule Tanga, bila shaka, lakini pia na maeneo mengine ambayo ndugu au jamaa na marafiki wametutoka kwa namna moja ama nyingine. Basi nitumie fursa hii kuwapa pole na niombe heri, Mungu aendelee kuwa rehemu zaidi na zaidi. Bana, tunahitimisha kwa namna hii. Wakati mwingine tutakaribisha hapa tuzungumze kama kutakuwa na jambo lolote, lakini kama hakutakuwa na jambo basi tutafika TGNP pia.
Karibu sana, niwakaribishe, tuko wazi kila Jumatano saa 9 mpaka saa 11 tuna mjadala wa wazi wa wanajamii wote ambao kunakuwa kuna mada tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Tunawakaribisha pia, wanaweza kufika kwa.
Ajili ya mijadala kama hiyo.
Sawa, nikushukuru sana. Huyo ni Ans Obote tumezungumza hapa. Mimi ni John Maganga kwa niaba ya timu nzima ambayo imekuletea matangazo haya, Elia Yunga, lakini pia kule katika chumba cha matangazo na kwingine kote, ni kwa kitu nikwambie kwa heri mpaka wakati mwingine.